Watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo iliyotokea hii leo majira ya saa 12:30 alfajiri walikuwa ni abiria wa IC yenye namba za usajili T 368 CWQ iliyokuwa inaendeshwa na Kurwa John ambaye ametoroka baada ya kusababisha ajali hiyo, huku dereva basi hilo lenye namba T 874 CWE Anthony Shirima amevunjika mguu na amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Misungwi, wakati majeruhi wengine wamekimbizwa katika hospitali ya rufaa Bugando na watatu wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Kwimba iliyopo mjini Ngudu.
Nilikuwa nasafiri, nilikuwa natoka Chasari naenda Mwanza. Tulipofika sehemu za Mgumara kuingia barabara la lami, kaja gari moja kubwa, basi la kutoka Dar es Salaam, kaja likagonga Hiace ambayo tulikuwa nayo. Mwendo ulikuwa mzuri tu, ila yeye ndio hapa makosa yake kuingia tu barabarani, gari kubwa linakuja.
Ajali tu kutokea kama dakika 5 nikawa nimefika kwenye eneo la tukio, nikaja kushuhudia baadhi ya maiti zilizokuwepo hapa katika eneo la tukio ni maiti 10. Baadaye sasa tukawachukua wale majeruhi tukaamua kuwapeleka Ngudu na wengine tukaamua kuwapeleka Misungwi. Tuwapeleka Misungwi walikuwa ni watatu, dereva wa basi hili na majeruhi wengine wawili.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella pamoja na kamanda wa polisi mkoani hapa naibu kamishna Ahmed Msangi wamefika katika eneo la Mwamaya mahali ajali hiyo ilipotokea na kutoa maelekezo ya serikali kwa madereva wanaokiuka sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani.
Hii ajali wala haina maelezo makubwa sana ya kusema ya kiutaalamu. Hii ilikuwa inatoka Hungumalwa, hii Hiace imekuja hapa kwenye barabara kuu, basi limetoka Shinyanga, wote wakiwa kwenye spidi kali wamekutana. Katika akili za kawaida tu, mimi sio mtaalamu sana wa mambo haya, lakini mimi ni dereva na leseni. Najua kwamba mwenye Hiace alikuwa anatoka barabara ndogo anaingia barabara kuu, alitakiwa kusimama. Lakini mwenye basi naye anapita sehemu ambayo ni mji, kamji, senta kubwa yenye watu wengi, alitakiwa kupunguza mwendo.
Tuendelee kuhakikisha kwamba kwanza waelewe kwamba wanavyoendesha gari na kuwasafirisha watu ili sio mizigo, sio vitu ambavyo wanasafirisha watu ambao wana uhai. Kwa hiyo kama unavyojua kauli mbiu ya mwaka huu ya usalama ya mwaka huu ya usalama barabarani. Kwa hiyo ni hilo tuhakikishe kwamba akitoka point moja kwenda point nyingine basi waweze kufuatilia au kuendesha au kufuata sheria za usalama barabarani ili kuhakikisha kwamba wanaendesha na wanafikisha hao watu au mizigo salama.
Mkuu wa wilaya ya Kwimba Mhandisi Mtemi Simeoni Msafiri ameongoza ujumbe wa mkuu wa mkoa wa Mwanza kutembelea majeruhi waliolazwa katika hospitali ya Ngudu, huku mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Bethod Mchemba akithibitisha kupokea majeruhi 10 wa ajali hiyo.
Idadi ya vifo vilivyotokea kwenye ajali hii ni 13. Katika hao 13 wanaume ni 8 na wanawake ni 5.
Katika hao majeruhi 9, watatu hali zao sio mbaya sana, ila 6 walikuwa na majeraha tofauti tofauti ambao hao imelazimika tuwapeleke Bugando. Katika hao watatu wamevunjika mifupa ya paja.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la ajali katika kijiji cha Hungumalwa wilaya Kwimba mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.